Salama, hali yako bwana?
Wema.
Vipi, salama?
Safi kabisa.
Habari gani zaidi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naona kama una mawazo mawazo hivi.
Mawazo nao mingi sana Nao mawazo mingi sana.
Nini unawaza? Nini tatizo?
Kuna vitu kidogo vinanitatiza, labda ungenisaidia, ungenipa ushauri vipi naweza nikaondoa haya mawazo, kwa sababu naona natatizika katika nafsi yangu.
Ah, nimefahamu. Tatizo hili watu wengi linawafika, kuwa na mawazo mpaka inafikia hatua unapata mtu anaitwa msongo wa mawazo.
Nadhani ndio nilokuwa nao mimi.
Sasa hilo tatizo, lakini jambo jepesi sana la kuweza kukuweka katika hali iliyokuwa nzuri, ukahisi furaha ya maisha, furaha yako ya uhai na kila kitu. Unajua jambo hilo ni kitu gani?
Rahisi ni
Jambo hilo kwanza kabisa ni kumkumbuka aliyekuleta katika uhai huu ni nani?
Naam.
Mwenyezi Mungu, au sivyo?
Naam, inshallah.
Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, khaliqu kulli shay fa'buduhu, ameumba kila kitu, mwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo la mwanzo. Ukikumbuka kwamba wewe duniani hapa ulikuwa shay'an ghaira madhkur, lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa ni mtu ambaye hutajwi, hukuwepo, sivyo? Kwa hivyo alikuleta duniani hapa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aliyekuleta hapa duniani ndiye ambaye kakuumbia kila kitu chako. Kwa hivyo wewe ukiawaza mambo ukaumia kichwa, hayakufiki yale ambayo unataka kukufika, isipokuwa kwa amri ya nani?
Allah.
Ya Allah aliyekuumba. Kwa hivyo wewe mwelekee yeye Mwenyezi Mungu kwa maombi, kwa dua na kumtegemea yeye. Katika sura Ar-Ra'd aya 28 amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba wale ambao walioamini na nyoyo zao zikatua, yani zikatulia kwa ajili ya dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala, fahamuni ya kwamba bidhikrillahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulub, nyoyo ndiyo hutua na kutulia. Kwa hivyo kubwa, ndugu yangu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila jambo, mwambie ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, basi Allah hatakutupa.
Inshallah.
Hiyo ndio dawa kuliko dawa zozote zilizo duniani. Dawa ya mawazo, kurudi kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba, ndio aliyekuwekea riziki yako, aliyekuwekea pengine kheri zako, kupata, kukosa, kuumwa, kuwa na afya, kila kitu kwa kadari ya Allah. Kiridhika na hayo, basi mawazo yote yatakuondoka kwa kuwa unamwelekea nani? Allah mtukufu aliyeumba kila kitu na ndio mmiliki wa kila kitu, Rabbil alamin. Kubwa ibada. Pata pia jambo kadhaa, rudi katika sala. Mtume sallallahu alikuwa akipata jambo kidogo hivi likimfadhaisha, maka likimfadhaisha, basi kwanza anakimbilia katika sala raka mbili. Anaambia Bilali, e Bilali, arihna biha ya Bilali, tupe raha ya sala e Bilali. Kwa hivyo jambo la pili pia ni kwenda katika sala, tia udhu, pata raka zako mbili hapo, mdhukuru Allah, utahisi utulivu wa moyo. Sawa eh? Basi inshallah fanya hayo, Allah akuondoshee mawazo yako.
Inshallah. Shukrani sana Sheikh.
Sawa, kila la khair.
Mungu ajalie kheri.
Amin ya Rabbi, kila la khair.